Gani, watu wanakuchukia namna gani, ili ufanane na Kristo ni lazima uwapende kama Kristo alivyokupenda kwa mateso ya msalaba. Walifanya kila namna ya dhihaka juu ya Yesu, hakukatisha upendo wake wa kumpenda mwanadamu. Walifanya kila namna ya matukano, wakapiga misumari, wakadhihaki kwa kila namna, lakini bado akasema upendo wangu kwa ajili ya kanisa, upendo wangu kwa ajili ya bibi harusi ambayo ni kanisa hauwezi kupungua. Fanyeni mnachotaka kufanya, mimi nawapenda. Hata ninyi mnaopiga misumari, mimi nawapenda. Ndicho kipimo cha upendo wa kweli. Wewe unaitwa Mkristo, unataka kwenda mbinguni, kipimo cha upendo ulionao ni unapowapenda wanaokugeuka, wanaokunenea mabaya, wanaokusema vibaya, wanaokuwazia mabaya, walioharibu vitu vyako, walioharibu maendeleo yako, waliosimama tofauti na wewe. Mungu anapoona unawapenda hao, anajua huyu mwanangu anaujua msalaba. Lakini akiona unawachukia hao, anasema kazi yangu ya msalaba hajaijua huyu. Ndio maana aliwapenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio kipimo. Usiseme ninakupenda, lakini ukimwona moyo unakupasuka kwa sababu umesikia aliyokutendea. Usiseme ninakupenda, lakini ukimtazama ukakumbuka aliyokutendea, unatafuta njia usione sura yake. Hujamjua Kristo. Kipimo cha upendo wako, msalaba. Msalaba, hicho ndio kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia msalaba umebeba hazina ya msamaha. Unapoyaona mateso ya Yesu usione kwamba huu ndio msalaba wangu. Maana mkiingia kwenye mateso au kwenye magumu nasema ndio msalaba wangu, nitavumilia, ndio msalaba wangu. Lakini huko umeshavunjika moyo. Yesu aliachilia msamaha ule wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kwani hata waliomuumiza aliwapenda, na ndio maana ifika mahali wamepiga misumari, wamepiga mikuki, wamemchukua, wamemjeruhi, akasema Baba uwasamehe, maana wajui walitendalo. Hawajui kwamba ninawapenda wala siwachukii. Najua niko tayari kupigiliwa misumari, lakini hawajui ninawapenda. Baba uwasamehe, maana hawa hawajui walitendalo. Usiwahukumu. Kiwango cha kusamehe kwako ni msalaba. Ule msalaba aliotoa Yesu msalabani ndio kiwango unachotakiwa kusamehe. Wamekutenga, sema hawajui watendalo, Yesu wasamehe. Wamekunyang'anya kazi, sema hawajui walitendalo, Yesu wasamehe. Wamekunyang'anya mke au mume, sema hawajui walitendalo, Yesu wasamehe. Wamekubomolea nyumba, kuchoma moto nyumba, sema hawajui walitendalo, Yesu wasamehe. Yesu akiona msamaha namna hiyo, anasema huyu anajua nini maana ya msalaba, anajua. Tukamwangalia Stefano, alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Stefano kwa kuihubiri Injili akapigwa mawe, akapigwa mawe. Wakati mawe yamekolea, maandiko anasema akatazama juu. Kwa lugha nyingine akautazama msalaba, mahali Yesu alipoandikwa. Alipoutazama msalaba akamuona Yesu, alafu akakumbuka mateso ya Yesu, akaona Yesu aliubeba msalaba kama wa kwangu, lakini ameketi.
Lakini aliutambua msamaha wa msalaba. Hakuna lililo gumu lilowahi kutendewa wewe kama waliotendewa Yesu na Stefano, halipo. Wewe hujawahi kuvuliwa nguo, wakina Stefano walivuliwa nguo. Wewe hujawahi kuvuliwa nguo hadharani, Yesu alivuliwa nguo. Kakuambia pumbavu, unasema siwezi kukusamehe. Alafu utakuja hapa unakuja kuungama dhambi, Baba akusamehe. Sikiliza ile sala ya Bwana, muielewi vizuri. Aliposema semeni, Baba utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe. Yaani alikuwa anawaambia ule msalaba, msamaha wa msalaba aliyouachilia Yesu kwako ndio unatakiwa kuuachilia. Ndio maana neno kama is a comparison statement. Unalinganisha, ni iko, hakuna iliyozidi. Usianze kusema unajua alikuwa ni Mungu. Ukisikia alikuwa ni Mungu, ujue ni sauti ya shetani, haikutazamishi msalaba. Lakini kufunguliwa kwako kunategemea kuachilia kwako. Nasema kuwekwa huru kwako kunategemea wewe una msamaha wa namna gani. Hautakuwa Mkristo sahihi kama unachukia wanadamu. Hao ni wanadamu tu, wanaweza kutumiwa na Ibilisi ili kuharibu uhusiano wako na Mungu, kwa sababu utaweka chuki, kumbe unamwekea chuki shetani, wewe unamuona mwanadamu. Mungu akusaidie. Tukauangalia msamaha wa Yesu. Watu wako tuko mbele zako, una neno la kusema nasi, tuko tayari kusikiliza. Tuseme nasi tena Bwana, katika jina la Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu, tunajiachilia kwako. Asante kwa kuwa ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru tukisema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, vigelegele havitoshi. Akitaka kuona wewe una pressure, dalili ya pressure una, anakutafutia mtu akukufanyia mabaya ili upate pressure. Maana yeye ni baba wa mapresha, shetani ni baba wa mapresha, iwe ya kushuka iwe ya kupanda. Unaanza kujiuliza imetoka wapi? Haijatoka, imetoka kwa shetani akakuletea kitu kinakuletea pressure. Shetani akuwazii mabaya ndiye anayekukinga usujie msalaba. Mkristo yeyote anayejua msalaba anabeba tabia za uungu wa Kristo. Haangalii, maandiko yanasema upendo wa Yesu hauna kipimo, ni mpana, una kina, kwamba ni kashetani kameingia kameleta mauti. Wewe unasema nimeshinda kujisamehe, kumbe kashetani kameingia ili kakutengenezee mauti. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukitaka apende amekusaliti, wewe mpende kama nafsi yako. Mume amekusaliti, wewe mpende kama nafsi yako.
Amen.
Mpende kama nafsi yako. Kwa kufanya hivyo, unajua hazina ya msalaba. Haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia vitu vingi katika huo msalaba, hazina yake ikoje? Haleluya. Tukaona hazina imehifadhi roho yako msalabani. Msalaba umehifadhi roho yako. Ndio maana Yesu akasema, mkononi mwako naiweka roho yangu. Roho yako ikiwa mikononi mwa Kristo, hata wachawi wainuke vipi, hawataweza kuigusa, maana iko mikononi mwa mwenyewe. Sio walitoa roho, alitoa roho yake. Hakuna wezaye kuitoa roho ya Yesu, hakuwepo. Walishatu kupiga, walishatu kuchoma, lakini hawakufanikiwa kuitoa. Ulipofika wakati, maana ameiweka mikononi mwa Baba Ikiwa mikononi mwa Baba. Kamuulizeni Ayubu, akamwambia gusa kila kitu, roho yake ni ya kwangu. Akafanya alichoweza kukifanya. Ni jamaa alipo tu, ni jamaa alipo tu, akasema hapa sasa nimefeli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui roho yako umemkabidhi nani, lakini msalaba umehifadhi roho yako. Tukaangalia haki aligongomelea pale msalabani. Ngoja nisome hili andiko katika Wakolosai sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 2, tusome mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu. Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia haya maandiko, nini kilitufanya tusiwe na haki? Nikasema watu wengi wanapenda kufuta haki, zile hati, wanasema hati ya mashtaka ilifutwa msalabani. Ukiwauliza vizuri, wanakuambia mashtaka ya kichawi, mashtaka ya mababu, mashtaka ya watesi wangu. Sikiliza, sio hiyo, sio hiyo. Ukawa halali wa shetani, ikatengeneza uadui na Mungu, lakini ukawa halali wa shetani. Kwa hiyo Mungu akitaka kukusaidia wewe, kukubariki wewe, kukuponya wewe, shetani anasema huyu ni wa kwangu. Si unajua jinsi anavyoipenda zinaa huyu, huyu ni wa kwangu. Si unajua anavyoipenda pombe huyu, huyu ni wa kwangu. Haki ya mashtaka iliyotengeneza uadui kati yetu na Mungu ni dhambi. Msianze kusema tu hati za mashtaka kipepo. Hayo ni matokeo ya wewe kwenda huko. Ngoja nikumbuke. Ngoja nikuonyeshe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Haleluya. Ule mstari wa 3. Nani, sura ya 3 mstari wa 8. Sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Anasema hivi, atendaye dhambi ni wa hatimiliki hiyo. Unapotenda dhambi unakuwa ni wa signature, signing, stamped. Ni wa. Kwa hiyo ukisha kuwa ni wa, ina maana huko ni adui. Sasa sikiliza kipengele cha pili. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi haziwezi kupata mpaka chanzo chake. Chanzo cha kazi za Ibilisi, dhambi. Hakuna chanzo kingine. Ukikaa vizuri na Mungu, Ibilisi hana uhalali na wewe, maana una hati miliki ya Mungu mwenyewe. Ndio maana Paulo akasema, ni nani mwenye kuwahesabia hukumu ya dhambi walio katika Kristo Yesu? Nani atakayeinuka juu yao? Hayupo. Kwa nini? Wako ndani ya Kristo.